Umeme nchini TANESCO limewasimamisha kazi watumishi wake 10 wakiwemo wahasibu na mafundi kwa kulisababishia shirika hasara. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba amesema watendaji hao wamesababisha upotevu wa mapato katika mfumo wa mita za luku, ikiwa ni pamoja na kufanya ubadhirifu wa miundombinu. Mwandishi wetu Levina Kateule ameandaa taarifa yenye maelezo zaidi.
Jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini Mhandisi Felchesmi Mramba amesema shirika hilo halitawafumbia macho watumishi ambao wanajihusisha na vitendo vya ubadhirifu wa mali za umma. Kufuatia hali hiyo, anaelezea hatua ambazo zimeshachukuliwa dhidi ya watumishi wanaodaiwa kuhusika na ubadhirifu huo.
Kwa wafanyakazi wetu watakaobainika wanakwenda kinyume na taratibu mbalimbali za shirika, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wateja, kucheza na mita, mambo ya kukosa maadili, uzembe, rushwa, ubadhirifu na vitu vingine. Sasa hii yote itaendelea kwa ajili ya kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma wanazostahili.
Mhandisi Mramba akatoa tahadhari kwa wananchi ambao mita zao za luku zina hitilafu.
Kwa hiyo naendelea kutoa tahadhari kwa wateja mahali popote, kama wana mchezo wa kucheza na mita za TANESCO waache.
Kwa upande wake, kaimu naibu mkurugenzi mtendaji usambazaji umeme nchini Mhandisi Sofia Mgonja akazungumzia tatizo la kukatika kwa umeme.
Kwa hiyo tumejenga laini nyingine kutoka kituo chetu cha Masaki na kupunguza lodi au mzigo kwenye ile laini iliyokuwa inazidiwa. Kwa sasa hivi eneo la Masaki limetulia, lakini pia kuna eneo la Mbagala rangi tatu na Maji Matitu. Huku nako sasa hivi tunajenga laini ya uwezo wa KV 33 kwa sababu transformer yetu ya pale Mbagala imezidiwa. Kwa hiyo tunachotaka kufanya, tunataka tuhamishe baadhi ya transformer kutoka 11 to 0.4 kwenda 33 to 0.4.
Shirika la umeme nchini TANESCO limesema litaendelea na uboreshaji wa huduma kufuatia malalamiko mbalimbali yanayotolewa na wateja wa shirika hilo katika viwango vya dharura. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.